Asante kwa kuichagua Gold Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification. Gazprom ni kampuni ambayo inafanya usambazwaji wa gesi kutoka katika taifa la Urusi kwenda katika mataifa ya Ulaya. Kwa mwaka jana, mwaka 2021, ilifanikiwa kuweza kufanya usambazaji huo wa gesi kwa takribani asilimia zisizopungua 40 tu na kukidhi mahitaji ambayo mataifa hayo ya Ulaya yalikuwa yakihitaji kwa mwaka mzima. Lakini kwa mwaka huu, mwaka 2022, imekuwa tofauti sana, hasa kutokana na bomba la kampuni hiyo kuweza kuharibika kwa takribani siku zisizopungua 10 ambazo zilisababisha sasa kampuni hiyo iweze kufanya usitishwaji wa kuweza kusafirisha gesi katika mataifa ya Ulaya. Hata hivyo, ilionekana mataifa ya Ulaya yakilaumu sana Urusi ya kwamba haikuweza kufanikiwa kufanya hivyo kutokana tu na sababu zake ambazo hazieleweki, lakini ikizidi kupapasa hasa mgogoro uliopo kati ya taifa la Urusi pamoja na taifa la Ukraine, ikionekana ya kwamba sasa mataifa ya Ulaya yanaisapoti sana Ukraine na huku kutengeneza sasa changamoto kubwa sana ambayo inapelekea taifa la Urusi kuona ya kwamba halina namna yoyote ile ya kuweza kuisapoti kampuni hiyo kufanya usambazwaji wa gesi ambayo inahitajika sana na mataifa ya Ulaya. Lakini kwa tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, Rais Volodymyr Zelensky analiita taifa la Urusi kama taifa ambalo ni katili lililoweza kutengeneza tu mpango mkakati ambao ni mbaya hasa wa kuzuia gesi kuweza kusambazwa katika mataifa ya Ulaya na si sababu zozote zile ambazo zimeweza kutolewa na kampuni hiyo ya taifa Urusi. Lakini pia msisitizo umeweza kutolewa kwa mawaziri ambao wanaunda hasa mataifa ya Ulaya kuweza kutana mjini Brussels kutengeneza mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba wanatatua uhaba huu wa gesi ambao umejitokeza katika nyakati hizi za vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Al Jazeera imeshiriki kukutengenezea taarifa hii hapa. Asante kwa kuchagua Gold Rock Media. Bye bye, mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, mpaka wakati mwingine, kwaheri.